Habari wapendwa, The Palm One Drinkard Part 3. Mko na mtafsiri yule yule wa vitabu Dan Rapper. Tukipata flashback kidogo kutoka part 2, tunaona kijana mdogo Zurjir akitoka kule shamba kijijini na kuwaacha wazazi wake kwa umbali mrefu sana. Alitembea mwendo mpaka kufika nyumbani. Alipofika nyumbani, moja kwa moja akaenda ndani akakaa kwenye kiti. Alipokaa kwenye kiti, kwenye meza alikuta chakula cha kinachohitajika kuliwa na familia nzima. Lakini cha kustajabisha, mtoto Zurjir aliyozaliwa siku hiyo hiyo alikula chakula chote, kitu ambacho ni cha ajabu sana na hawakuwahi hata kuki-experience katika maisha yao. Mzee wa binti alimshangaa sana mtoto huyo, lakini walimuacha. Ila baada ya kuona mtoto anavuka mipaka, walitakiwa wachukue hatua. Maana yake mpaka chakula kilichoandaliwa kwa ajili ya jioni, mtoto huyo alikila chote. Walijaribu kumzuia lakini haikuwezekana. Alipotoka hapo akaenda mpaka jikoni, chakula kilichokuwa kinatokota, yani chenye moto mkali mno. Hicho pia alikula bila hata kukipuliza wala hata kukipoza, kitu ambacho kilitisha jamii. Mara baada ya muda kidogo, wazazi wake Zurjir, yani the Palm One Drinkard, na mke wake walirudi kufikia hapo nyumbani. Walipofika waliangalia chakula lakini hawakukiona. Maskini wa Mungu, wakati wanafika hapo walikuta mtoto Zurjir anachangiwa na watu wengi kutokana na kosa alilofanya. Lakini cha kustajabisha, hawakuweza hata kumpiga, ila alichokifanya mtoto Zurjir aliweza kuwalalua wote na kuwachapa, huku akiwa amezaliwa ndani ya siku hiyo hiyo. Watu zaidi ya 100, kitabu kinatuambia aliwachapa na kuwacha wakiwa hoi. Kikweli ni mtoto ambaye alitisha sana. Uwezo wake na nguvu zake alizokuwa nazo inasemekana ni uwezo mkubwa na wenye nguvu sana. Yaani hata akikaa kwenye kiti huna uwezo hata wa kumtikisa akayumba. Yaani alikuwa na nguvu za ajabu. Kitabu kinatuambia alikuwa na nguvu za ajabu, yaani na alikuwa imara kama chuma. Ilifika wakati katika nyumba yao yeye alionekana kuwa kama kiongozi wa nyumba. Yaani akisema nyumba nzima leo hakuna kula, na kweli hakuna kula. Wakipika chakula, huyo mtoto akisema chakula chote nakula mimi, ni kweli familia nzima haili chakula ila anakula yeye. Yaani akihusishwa mama yake, baba yake, babu yake, bibi yake na familia nzima. Alikuwa ni mtoto ambaye ni mbabe sana. Alikuwa ni mtoto ambaye haambiliki. Ilifika stendi alikuwa na uwezo wa kuambia familia nzima walale chini na yeye akawalalia juu. Kikweli mtoto huyu alikuwa na nguvu za ajabu sana, kitu ambacho kilianza kuogopesha mtaa mzima na hata mji kwa ujumla. Kutokana na ubabe aliyekuwa nao, alianza kupita nyumba kwa nyumba kuchoma moto. Ilisemekana alichoma nyumba moto zaidi ya 300, kitu ambacho kilikuwa ni tishio kwa mji mzima. Ilifika stendi baba yake, yani Palm One Drinkard, akiwa anatembea huko mtaani, watu walimuonesha Mkono, walimuonyesha kidole kuwa mtoto baba yake wa yule mtoto aliyetuletea madhara ni yule pale. Walijaribu kuita kikao cha baba yake peke yake ili wamuonye kwamba mtoto wako anatuchomea nyumba zetu moto na hatuna cha kumfanya. Lakini The Palm One Drinkard aliwaahidi anaweza akamdhibiti yeye pekee, kwa hiyo wamwachie yeye. Fikiria, ni swala ambalo lilikuwa ni gumu sana. The Palm One Drinkard alikuwa hana nguvu kama za yule mtoto, na ataweza kumdhibiti vipi? Hiki ni kitu kinachosema ni cha kuchekesha aisee. The Palm One Drinkard alipotoka kwenye kikao alifika nyumbani mnamo muda kama saa 1 usiku. Alipofika katika nyumba hiyo, alienda kwenye geto la huyo mtoto. Yaani kitu cha kustaajabisha sana, huyo mtoto alikuwa ana geto lake pembeni kabisa na nyumba ya wazazi. Mtoto aliyetoka kuzaliwa tu aliachiwa chumba na kuishi maisha ya geto peke yake. Siku hiyo saa 1 usiku, mtoto huyo alikuwa amejilaza chumbani kwake, madirisha huku akiwa ameacha wazi. Baba yake alipotoka kwenye kikao, alipofika hapo akafunga madirisha pamoja na milango. Sijajua nini anataka kufanya, ndio maana alifunga milango, lakini kwa sababu alisema huyo mtoto anahitajika kumdhibiti, labda kuna kitu anataka kukifanya. Alifikiri sana nini amfanyie huyo mtoto, lakini akajua njia pekee ni kumwangamiza huyo mtoto akiwa ndani. Basi alichukua kitu chenye asili ya mafuta akamwagia kwenye paa na nyumba nzima kwa ujumla. Naweza nikasema mafuta hayo yenye mfano kama petroli. Kisha akachukua kiberiti akawasha nyumba ikawaka moto. Wakati nyumba inawaka moto, mtoto alishindwa kujiepusha mwenyewe na kujiokoa kwa sababu moshi ulikuwa unamuathiri sana. Kwa hiyo hakuweza kufanya lolote lile. Baada ya kutoka taarifa kijiji, mtaa na mji mzima kuwa mtoto amefariki na moto wakati amelala, ni kitu ambacho kiliwafurahisha sana na kufanya wakafurahia maisha ya mji huo, kwa sababu aliyekuwa anawasumbua sasa amefariki dunia. Kwa kuwa maisha magumu yalikuwa yameishia hapo kwa wananchi pia na familia nzima, The Palm One Drinkard alimfuata mkwe wake, yani baba wa yule binti, kwamba nimetoka safari nilikotoka miaka mingi nimeishi hapa, lengo langu kubwa ni kumtafuta tepusta wangu na uliniambia utanionyesha. Lakini babake mkwe alimwelekeza huyo tepusta anakopatikana, lakini alisema anakopatikana ni unknown place, kitu ambacho kilimpelekea The Palm One Drinkard kujiandaa na mke wake ili waweze kusafiri kwenda umbali mrefu sana. Wakati huo wote mke wake huyo alijitahidi akajiandaa kila kitu alikifunga na kuanza safari. Wakati wanaanza safari, walitembea umbali wa miles 2. Hizo miles 2 wakiwa katikati ya safari, mke wake alisema, nimesahau cheni yangu ya dhahabu, yaani kwenye kitabu wameita gold trinket, au kwa kilugha ya Kipemba wanasema kishahufu. Kwa sisi wanalugha bara tunasema pete au pete ya shingo, na wananchi wa huko Kongo wanaita ni kipini. Lakini kutokana na wazo la huyo mke wake kwamba amesahau Hiyo cheni ya dhahabu, kwa hiyo anahitaji ifuate nyumbani. Lakini Palm One Drinkard alimwambia, huwezi ukarudi kwa sababu ni umbali mrefu sana tumeupitia, na pia hiyo cheni imechomwa pamoja na yule mtoto, kwa hiyo hutaikuta ikiwa salama. Mke wake alizidi akiongea akasema, hapana, itakuwa haijaungua kwa sababu iko katika asili ya chuma, yani wana chemistry tunasema ilikuwa katika asili ya meto. Na mara baada ya hilo swala, mke wake alianza kurudi. Kama mume hakuwa na nafasi na hakuwa na njia, alianza kumfuata taratibu. Mke alipokuwa anarudi na mume ilibidi arudi amsindikize mke wake. Hatua kwa hatua, walipofika nyumbani walipotoka mwanzo, mwanamke au mke wa Palm One Drinkard alichukua mti. Huo mti alienda katika nyumba iliyochoma moto na yule mtoto akaanza kutifua tifua, yani akaanza kufanya swala kama la kutafuta kupitia kijiti. Ase, kitu cha ajabu kilitokea. Aliona majivu yanatoka chini yanakuja juu kwa hali ya kutisha. Ilipotoka hayo majivu, yalipotoka juu, ilisikika sauti ya mbali, yani kama sauti ya simu hivi, naomba nitoe, naomba nitoe, kitu ambacho kilimshutua sana mke wa Palm One Drinkard. Yani yale majivu yalikuwa yanatoka chini. Sisi wa mwaka 1850 tunaweza tukasema ni mfano wa movie ya Saradini na Shumileta. Na hisi wote hiyo movie tumeiona, lakini kwa hawa watoto wa 90 kama sidhani kama wameiona. Hii movie inaonyesha Saladini pale anapotoka chini ya ardhi na naibuka juu, na ndio mfano ambao huyu mtu aliyekuwa kwenye majivu alikuwa anatoka. Na alipotoka, maskini ya Mungu, hayo majivu yakabadilika kuwa mtu kipande, yaani kwenye kitabu ameita half body. Half body huyo ni nani? Half body huyo ni yule mtoto ambaye mwanzo kabisa walikuwa wamemchoma moto, yani Zuljil. Huyo mtoto au huyo half body. Sasa jina la Zuljil katika uhusika linatoka, linakuja jina la a half body, yani mtu aliye nusu. Sijajua napata picha gani, mtu ametoka nusu, na ndio jinsi ilivyokuwa. Walipoona hilo swala, walibidi warudi walikotoka. Wakati wanarudi walikotoka, yule a half body, yani yule mtoto Zuljil, aliwaita na kusema, naomba mnibebe. Lakini hawakuwa na nafasi hiyo, walikataa kwamba hatuwezi kukubeba, wakaondoka. Akawaambia, msiponibeba hamtaona, kitu ambacho walikibisha. Walipotembea hatua kadhaa, ni kweli hawakuona, lakini kwa sababu ya kile kiumbe kinavyotisha, walijipa moyo bora wakaenda wakiwa vipofu. Hatua kwa hatua aliwaambia, mkiendelea kutembea hamtapumua. Si unajua unapoambiwa hakuna kupumua, waliona kitu ambacho hakiwezekani. Waliendelea kutembea. Walipotembea kiukweli ni kweli wakakuta wanashindwa kupumua, kitu ambacho hata ungekuwa wewe ungeanza kurudi hata kama kunatisha vipi. Walianza kurudi taratibu mpaka alipokuwa yule mtoto. Yule mtoto aliwaamuru mke wa Palm Drinkard kwamba ambebe. Alipombeba aliambiwa sitaki kubeba mabegani wala mgongoni, Kwa hiyo nibebe kichwani, yaani maana yake abebwe kama mzigo. Alipobebwa kichwani, huyo mtoto akaanza kupiga filimbi, yaani filimbi yake ikimaanisha kama hali ya kibosi, yaani umebebwa kichwani halafu unapiga filimbi. Ni hali ambayo inaashiria kama ubosi hivi. Wakati wakiwa safarini, ulikuwa ni umbali mrefu sana, umbali ambao ulikuwa unachosha. Walifika katika kijiji fulani, walihitaji kupumzika ili waweze kupata chochote kile kitu. Hatimaye walipotaka kununua chochote kitu, walikutana na mdada ambaye anauza hicho chakula. Ilibidi wanunue chakula angalau wapoteze njaa waliokuwa nayo. Wakati wananunua chakula, mara baada ya kupewa hicho chakula, hatimaye half bodied, yani yule mtoto aliamuru kile chakula chote apewe yeye. Alipopewa chakula hicho, I say, hakutafuna wala hakufanya chochote, lakini alichukua na kukimeza moja kwa moja bila hata kukitafuna, kitu ambacho kiliwatisha baba yake ambaye ni Palm Drinkard na mke wake, pia hata muuzaji wa kile chakula. Huyo muuzaji wa chakula baada ya kuona tukio gumu la mtindo hiyo, alikimbia na kukiacha chakula kingine alichokuwa anakiuza. Alipokimbia alienda kuambia watu wengine huko alichokiona. Na huyo mtoto kutokana na chakula kilichoachwa alichukua na kukila pia chote cha yule muuzaji aliyekiacha. Kutokana na wanakijiji wa kijiji hicho kugundua hilo swala kwamba wamebeba mtu ambaye ni nusu, yani half bodied, na ni mtu wa kutisha, waliwafukuza katika kijiji chao. Taratibu walitembea kwa umbali mrefu sana na siku kadhaa bila kula, kitu ambacho kilikuwa kinaumiza na kupata njaa kali. Walipofika katika huo mji, njaa iliwakumba sana, na half bodied, yani yule mtoto alikuwa na waamuru kutembea.
The video mode. Aux input mode.
Wakati wote wakiwa wanatembea, yeye alikuwa anaamuru kufanya vitu mbalimbali ambavyo viliwaumiza.
Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Walipofika katika huo mji ambao nimeusema,
Device is connected successfully.
walifikiri pia labda wanunue chakula ili waweze kula, kwa sababu watakosa nguvu hata ya kuishi. Kitu ambacho alikifanya huyo half bodied itakusikitisha. Kwa leo naomba tuishie hapo. The Palm One Part 3. Ni mimi mtafsiri Dan Rapper. Je, tupende kuangalia au tusubiri half bodied atafanya nini? Kitu gani atawafanyia wazazi wake hapo kwenye upande wa pili wa chakula ambacho walikinunua? Napatikana kwa namba 06 20 11 92 51.